Je, matunda au matendo ya huyu mhudumu yakoje? Matunda au matendo ya huyu mhudumu yakoje? Unake ya kuuliza na kufuatilia. Nimeona miujiza hii, lakini matendo yake au matunda yake yakoje? Hebu angalia Mathayo 7:18 mpaka 20. Mathayo 7:18 hadi 20.
Mathayo 7:18-20. Tasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 18 hadi 20. Neno la Mungu linasema, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Amen.
Haleluya. Huyu ni Yesu mwenyewe kama alivyoandika Mathayo.
Amen.
Asema ndipo kwa matunda yao mtawatambua.
Amen.
Hapa mti ni mwanadamu, matunda ni yale mambo ambayo anayatenda.
Amen.
Kwa hiyo anasema mtu utajua kwa matunda yake. Pia mwanadamu utamjua kwa matendo yake. Haleluya. Matendo. Kwa hiyo sio utafanya miujiza, matendo yako yakoje? Bwana asifiwe. Soma Luka 6:39. Luka 6:39.
Luka 6:39. Amen. Tasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Amen.
Haleluya. Huyu ni Yesu tena kama alivyoandika na Mwinjilisti Luka.
Amen.
Anasema kama kiongozi kipofu anayemwona kipofu au hatatumbukia. Kiongozi hana matunda, matunda yake ni ya ovyo, lakini anafanya miujiza. Anafanya miujiza. Yesu anasema angalieni kwanza matunda yake. Maana mtu anajulikana kwa matunda yake. Matunda yakoje? Matendo yake yakoje? Ni kweli unafanya miujiza, lakini matendo yake yakoje? Yesu anahoji. Huyu ni Yesu anahoji, sio mtume. Yesu anasema mtu anajulikana matunda yake. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo walikuwa waangalia maisha yake yakoje. Ni kweli anafanya miujiza haya, lakini maisha ya huyu mhusika yakoje? Yaani shabaha ya hiyo tukio inafanya miujiza, lakini lazima kuna shabaha. Shabaha lazima liwe kulijenga kanisa na kulitakasa. Kama atafanya miujiza aishie pale, haikubaliki. Hiyo miujiza ya kikwetu. Akisema miujiza lazima awe na lengo ya kanisa kulijenga na kulitakasa. Baada ya miujiza kuwe na toba. Ni kweli miujiza umetoa, mbona toba? Mbona toba hakuna?
Ili watu wamrudie Mungu.
Amen.
Utasikia mwingine anasema, mimi nataka baada ya hapa watu warudi kwenye dini zao. Mimi si kila dini zao. Mimi kama kuwaponya tu. Unajua huyu ni ibilisi, piga makofi. Unajua huyu ni ibilisi, piga sahihi. Yesu angefanya hivyo angepata waumini. Angekuwa anaponya tu anawaambia nendeni zenu, waumini angepata.
Asingepata.
Kila alikuwa anahubiri walikuwa wanapokea watu maelfu na elfu. Anabatiza.
Amen.
Aambie nendeni. Lakini unasikia mtu anaponya, sasa nendeni zenu. Mimi sitaki dini zenu. Mimi mradi nimeponya basi. Unaangalia nguvu ambayo iko nyuma ya uponyaji. Ni nguvu ya kipepo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu baada ya kumwona yule binti akamwambia, sasa binti, usitende dhambi tena. Maana lengo la karama ya kiroho, karama ya roho ni kujenga kanisa na pia kulitakasa. Kwa nini? Kwa sababu miujiza ni kidogo sana kwa Mungu. Kidogo sana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Yesu alikuwa akitembea mijini na vijijini akihubiri. Akihubiri. Ile mjini vijijini alikuwa akitembea. Lakini aliwaponya wale waliomjia. Sijui umeelewa?
Amen.
Wale waliomjia, naomba niponye. Ah, mwanangu ponya, ponya. Lakini la sivyo, yeye alikuwa anatembea mjini na vijijini kuhubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wataalamu wa theolojia wanasema Israeli kulikuwa na vipofu zaidi ya 5,000. Lakini Yesu aliponya hawazidi hata 20. Hao wengine dunia hawaponya. Vipofu walikuwa zaidi ya 5,000. Lakini aliponya hawazidi 20 aliyowaponya Yesu. Kwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alikuja kuleta injili ili watu waokoke waende mbinguni. Piga makofi. Haleluya. Unaweza ukienda mbinguni ukiwa unauma. Haleluya. Ukiwa mbinguni. Lakini unaweza ukakosa mbingu japo umepona. Sijui umeelewa hapo? Umepona lakini mbingu ukaikosa. Umeelewa hapo? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu huwa wanauliza sasa, mbona kama ni hivyo? Mbona wale jamaa wale wana watu wengi sana? Na akili ya Makristo kiroho ni ambao mnasimama kwenye neno la kweli mna watu wachache. Kwa nini? Kwa nini mko wachache? Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Amen. Washirika wa miaka hii au niseme washirika wa miaka hii tunapenda sana miujiza kuliko kumjua Yesu au wokovu. Amen.
Piga makofi. Haleluya. Ni kweli. Njia yetu ni nyembamba. Haleluya. Haleluya. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Njia ile nyembamba iendayo. Njia ile nyembamba iendayo uzimani. Njia ile. Kitu iko pale. Njia yetu nyembamba inakwenda uzimani. Haleluya.
Amen.
Lakini wenzetu ni pana tena ile. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile yeyote sisi kazi yetu ni kufanania Kristo, kumfanania Kristo.
Amen. Amen.
Alifanyaje? Haleluya. Basi sisi yote ndio maana kanisa la mwanzo liliitwa kanisa la njia ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa ni Wakristo. Wakristo ni ambao walikuwa kwenye kanisa la Antiokia. Kwamba hawa watu mbona wanafanana na yule Kristo alikufa? Pale ilikuwa vizuri. Mstari wa Mungu wa Biblia Kila amwaminie. Malizia. Tena tena bali piga makofi. Huo ndio mstari wa Biblia. Yote hii mstari mmoja tu. Huo peke yake. Yohana 3:16. Kwa maana Yesu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie, kila popote pale alipo akimwamini.
Amen.
Wapendwa wa YouTube, si ndio? Hebu fungua kitu. Hebu kliki Waarabuni. Sasa hivi mia kwa mia ya Waarabu wanakuwa Kristo. Unaelewa? Kwa nini? Kweli. Biblia inasema mtajua kweli na kweli utaweka huru. Sasa Waarabu wanaacha dini zao za asili wanakuwa Kristo. Na kweli ukiacha dini adhabu ni kifo. Lakini hawajali, wanasema pote hapa. Maana tumeijua kweli. Haleluya. Hebu fungua Yohana 8:32. Yohana 8:32 ndio mstari wa kwanza hapa. 8:32, Yohana 8:32.
Amen. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Amen.
Haleluya. Yesu mwenyewe anaongea, Yesu mwenye kanisa anaongea.
Amen.
Nani mtaijua kweli? Na hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo Waarabu wamesoma japo vile Biblia inakataza. Kuna mstari huu unasema hivi. Sasa hivi hawajali ile adhabu ya kifo, hawajali